Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inayosema hivi kwamba ishara 8 kwamba ex wako atakutafuta sio muda mrefu. Inawezekana kwenye maisha yako ya mahusiano umekuwa na changamoto kubwa sana. Umeachana na ex wako, lakini unakuwa unajiuliza, hivi kweli ex wangu na siku atarudisha moyo aanze kunitafuta? Hiyo imebaki ni sintofahamu kabisa kwenye maisha yako, kwa sababu unakuwa hauna ujasiri wala hujiamini kwa jambo hilo. Lakini leo nataka nikupe uhakika kwenye maisha yako kwamba ili uweze kurudisha ex wako, ili ex wako aanze kufikiria namna ya kurejesha, kwanza ni kujiamini, kujikubali, kujithamini na kupambania maisha yako. Sasa leo nataka nikuoneshe ishara hizi 8. Ukiziona tu kwenye maisha ya ex wako, jua basi atakutafuta sio muda mrefu. Ishara ya kwanza kabisa, unashangaa amekukosea ila anataka kuombe msamaha. Kuna vitu kwenye maisha ya ex wako ukiwa unaviangalia unakuwa unaona kabisa huyu dhahiri shahiri kwamba yes, huyu anahitaji kuniomba msamaha, huyu anahitaji turudiane. Ina maana gani? Unashangaa anaanza kuwatumia ndugu, jamaa, marafiki, anatuma taarifa. Inawezekana muda mwingine unakuwa hauelewi kama zimetoka moja kwa moja kwake, lakini ni ishara kwamba yes, ameshajuta yale aliyokufanyia na anatamani mrudiane. Kwa hiyo hapa ukiona hivi, jua sio muda mrefu mtarudiana. Lakini ishara ya pili, unashangaa ex wako amekumisi. Na ili uweze kujua kwamba ex wako amekumisi, basi utashangaa anatengeneza mazingira kwamba kwanza msiwasiliane kwa namna yoyote, kwanza akuweke mbali. Sasa akiwa anafanya hivyo, kihalisia wewe unaweza useme kwamba amenisahau, hanikumbuki, hanijali, hanithamini. Lakini mimi nataka nikupe uhakika kwamba ukiona ishara hii, jua sasa anakumisi, hivyo anataka akuweke mbali ili na wewe sasa uanzishe ule moyo wa kuanza kumkumbuka, kumisi na wenda umtafute siku moja. Lakini ishara ya tatu, unashangaa ex wako anataka muwe marafiki. Ukishaona umeachana na mtu lakini bado anapambana usiku na mchana ili mzidi kuwa marafiki. Inawezekana anatumia ndugu, jamaa, marafiki, au muda mwingine anatengeneza mazingira kwamba muweze kuongea, muweze kuzungumza, awasiliane na wewe. Sasa ukiona anatengeneza mazingira ya kuhitaji muwe marafiki na wakati mlishaanza kuachana, basi jua hiyo ni changamoto. I mean, jua kwamba hiyo ni ishara kwamba yes, anataka mrudiane. Lakini ishara ya nne, unashangaa ex wako anataka msaada kwako. Ushawahi kukutana na changamoto kwamba inawezekana imefikia hatua kwamba ex wako anatengeneza mazingira ya kuhitaji umsaidie jambo fulani. Let's say anataka kwenda sehemu, anaweza kutumia message, oh, labda fulani, unaweza unisaidie labda namba ya mtu fulani, unaweza unikumbushe sehemu fulani au mawasiliano ya sehemu fulani ambako tulikuwa tunaenda. Sasa ukiona hivyo, yawezekana uhisi kama anatengeneza mazingira tu ya kukuuliza, lakini yeye anakuwa anataka akuvute kwako kwa njia ya akili zaidi ili usiweze kujua intention yake. Lakini nataka nikupe kwamba intention yake ni kuhitaji azidi kutengeneza ukaribu kwako ili muwe marafiki na apate mazingira ya kukuweka karibu zaidi. Lakini ishara ya tano, unashangaa ex wako ni mpweke na amevunjika moyo kabisa. Ukiona ni ex wako either anaposti mitandaoni, anaonyesha kukata tamaa, anaonyesha kwamba yuko single, anaonyesha kwamba ana uhitaji, anatuma comment au anatuma posti ambazo zinaonyesha maumivu ya kimapenzi. Ukiona ni hivyo, jua huyo mtu kweli ameumia, amechanganyikiwa na sio muda mrefu atakutafuta ili mrudiane. Lakini ishara ya sita, unashangaa ex wako anavutia. Anatengeneza mazingira yako kuvuta umrejeshe. Inawezekana ana attract ile attention yako. Kuna vitu kwenye maisha yake ataanza kuvifanya, aidha kujifanya ana date watu wengine au kujifanya anatoka na marafiki anakula bata. Anawezekana aonekane kama anatoka anakula bata na marafiki au amedate mpenzi mwingine kama kwamba anafurahi, lakini kumbe ni maumivu ya ndani kwa ndani ambayo anakucreate ile jealous au anatengeneza wivu kwako ili uanze kufikiria, hivi ni kweli, sijui nifanyeje. Sasa ukiwa unawaza hicho kitu, yeye intention yake na ndani ya moyo wake ana hisia kali juu yako, Hivyo ili azizibe, ili akutengenezee mazingira ya kuumiza, basi anafanya hivyo ili mradi tu uanze kumfuatilia. Lakini ishara ya saba ni kwamba unakuta ex wako ameanza kulewa. Ukiona ulikuwa kwenye mahusiano umeachana na mtu, lakini yule ulioachana naye sasa amekuwa ni mlevi lunkungu, anatumia madawa, anatumia pombe, jua huyo ni mtu ambaye ameshafikia the extent kwamba hawezi aka move on. Akili ile ya kawaida haiwezi ikamsaidia azidi kuyakwepa yale maumivu, bali anachojaribu kufanya ni kutumia furaha ya pombe kwamba yeye labda aponye yale maumivu. Sasa ukiona ni mtu wa vile, ina maana anakuwaza sana, anakupenda na anakuthamini, hivyo sio muda mrefu tu jua huyo atakutafuta. Lakini ishara ya nane na ya mwisho, unashangaa ex wako anafuatilia taarifa zako. Na ukiona taarifa nyeti zile anataka azijue, aidha kupitia kwa ndugu, jamaa, marafiki, au muda mwingine kufanya spy, kufuatilia mitandao yako ya kijamii, kila mahali, kila sehemu yuko, imradi tu apate taarifa zako. Ukiona ex wako anafanya hivyo, jua yeye anachokifanya pale ameshaumia kwa ajili yako, na sio muda mrefu atakutafuta kwa sababu amekumisi na amechanganyikiwa kwa ajili yako. Ndio maana anakuwa anataka afuatilie kila kinachoendelea kwenye maisha yako. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii na kupa uhakika hutojutia MB zako wala maisha yako hayatakosa kuwa ya thamani. Utamrudisha ex wako, utaishi maisha ya furaha na mapenzi hayatakutumiza tena hata siku moja. Asante sana and see you on the next lesson.